Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri mwenzangu unayesimamia Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, kamati nzima ya maandalizi, natambua uwepo wenu, mwakilishi wa familia ya Mwalimu, mzee wetu Butiku, kiongozi wa Nyerere Foundation, mwenyekiti wa CCM na katibu mkoa wa Dar es Salaam, na wanasanaa wenzangu, habari za leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiziangalia sura hizi vizuri ni tofauti kabisa na zilivyokuwa miaka minne mitano iliyopita. Na bahati ya kukaa nao mara nyingi zilikuwa sura zilizokosa matumaini kabisa, lakini ukiwaangalia vizuri hapa wote, hata kama tujafika bado, ni sura zilizojaa matumaini. Leo sio siku yangu, ni siku ya wanasanaa na wewe mgeni rasmi. Mimi niseme tu machache kwamba kwa kweli, kwa ujumla, sekta sanaa sasa hivi imepiga hatua za kuridhisha. Tumekuwa wenyeji wa tamasha kubwa la Jumuiya ya Afrika Mashariki la Utamaduni na Sanaa. Tumelifanya kwa mara ya kwanza toka uhuru. Tumekuwa na wasanii zaidi ya 3,000 kwenye mabanda ambao wameleta vitu vilivyowavutia watu zaidi ya 100,000, ambayo imevunja rekodi ya Afrika Mashariki. Na tunawashukuru TCRA kwa mitambo ya kisasa. Tunaelewa kwamba tamasha hilo la Afrika Mashariki lilifuatiliwa duniani na watu milioni 94. Tumekuwa na tamasha la urithi, na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maelekezo yako wewe yameifanya tamasha ya urithi sasa iwe bora zaidi, kwa sababu ulituita Arusha na kusema hapana, hili lisiwe la Wizara ya Maliasili na Utalii tu, lazima lifanywe kwa pamoja na wizara inayosimamia sekta ya utamaduni na sanaa pamoja na michezo, kwa sababu vyote hivi vikienda pamoja, basi tunakuwa tumejipa nafasi nzuri sana katika utalii. Ni kwa mfano mwezi Machi mwaka unaokuja, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa na Kili Marathon ambayo itavutia wawakilishi wakimbiaji kutoka nchi karibu 56, na imebidi safari hii niwaambie wamlete kwa mgeni rasmi Waziri wa Maliasili na Utalii. Lazima tuunganishe hivi vitu ili tuweze kuboresha utalii nchini, na nina uhakika tutapiga hatua kubwa sana. Hivi karibuni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na ugeni wa Miss World, mrembo wa dunia hapa kwa mara ya kwanza katika historia. Amekuja na kundi kubwa la watu. Mimi sikujua kwamba Miss World anafuatiliwa na dunia nzima. Amekuja, ilibidi kwa kweli ni kuombe ruhusa nikimbie mara moja Arusha kuonekana na mimi nipo pale, na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uelewa wako wa haraka na kuniruhusu kwamba kimbia haraka. Nimeenda na mimi nikaonekana pale. Sikujua kumbe amekuja vile vile na mwanzilishi wa Miss World, mama moja muhimu kweli kweli duniani. Na yule mama akaomba katembelee Arusha National Park, tukawaita wenzetu wa TANAPA, wakahangaika, wameenda. Kwa kweli Arusha National Park imetrend dunia nzima sasa hivi kutokana na picha zilizopigwa.